Tahadhari. Wakati hayo yakijiri, kamati inayochunguza madai yanayomkabili waziri wa kilimo Mithika Linturi imetamatisha vikao vyake na kuanza mchakato wa kuandika ripoti yake kabla ya kuiwasilisha bungeni. Kwenye kikao cha mwisho, Linturi ameiomba kamati hiyo kutekeleza haki na kuchukulia madai dhidi yake kama yaliyochochewa kisiasa na wapinzani wake, huku aliyewasilisha hoja hiyo mbunge wa Bumula Wamboka Wanami akitaka kamati hiyo kutilia maanani kilio cha wakulima.
We will be proceeding ahead on this because we are determined for the Kenyan farmer. Mithika Linturi must go for fake fertilizer, for Bonoko fertilizer, for substandard fertilizer. Mithika must go.
I beseech you, Honorable Chair and members, this motion before you is a petty calumny. It is a petty gossip about personal love and affection. We would be scandalizing our constitution on the occasion of today if we were to say the Honorable Linturi should vacate office merely because he has been a victim of state-sponsored vilification, defamation, and shaming by the previous administration.
What is next for this committee? From here, we embark on the report writing exercise as required under Article 152(7) of the Constitution. We shall be retreating from today to begin report writing. As you are aware, we are required to table our report to the House by Monday, 13th May 2024.